Niseme alhamdulillah kwa kumaliza mechi kwa salama, lakini tuna majonzi sana sisi mashabiki wa Simba kutokana na mchezo wa pili leo tunapoteza, hususan mchezo wa leo tupo nyumbani tumepoteza, lakini ndio matokeo ya mchezo, kwa sababu matokeo yako matatu, kuna kufungwa na kutoa draw na kushinda, lakini leo sisi tumepoteza, ni majonzi kwetu. Lakini mimi niseme kitu kimoja, benchi zima la ufundi wa Simba wajaribu sana kuangalia plan B, kwa sababu sisi sasa hivi tupo katika majeruhi na wachezaji wengi sana. Wachezaji wetu wengi ni majeruhi ambayo tegemezi. Sasa tuangalie mbadala wa mechi ngumu, kwamba benchi la ufundi tizame mbadala wa mechi ngumu ili mechi hizi tujue tunazicheza vipi, kwa sababu sasa hivi sisi tunacheza mechi uwanjani, alafu tunachezewa mechi nje ya uwanja. Alafu pia niwaambie TFF waangalie waamuzi wanaopanga mechi za Simba. Waangalie sana waamuzi wanaopanga mechi za Simba. Ipo siku mwamuzi atakuja kuanguka uwanjani au mwamuzi ataanguka baada ya mechi kuisha. Na akianguka mwamuzi, akipona hatothubutu tena kuchezesha mpira wa Simba tena maisha mwake. Kwa sababu naongea hivi nina machungu na ninaona kabisa kwamba hii ni kampeni ambayo imeanza chini chini, na kama unavyoona hizo clip zinaruka kwa wapinzani wetu, wanaahidi kwamba wao watafanya kila mbinu ili mechi yetu sisi ipotee. Watacheza kila mpira, lakini sisi hatujali hilo. Sisi tunataka tuweke mpira chini. Naambia benchi la ufundi la Simba wajitahidi kurekebisha timu. Mechi zijazo ni ngumu sana, tujitahidi kushinda tukiwa nyumbani. Ni hilo tu, sina lingine.
Labda kikosi cha Simba leo kilikosea sehemu gani?
Kikosi cha Simba leo kimekosea katika striker, hakuna wa kusimama. Yaani sisi kawaida yetu lazima tumsimamishe mtu. Sawa, Boko tunamjua yuko nje, lakini yule atakuwa hivyo hivyo angesimama. Wale jamaa walikuwa wanakufa. Boko ile ngoma alikuwa anaanza. Mechi ya kuingia Morrison mapema, anaingia ndani ya box tunashinda mechi. Lakini kocha wetu ni mvivu na ukimwambia swala hilo yeye ni mgumu sana. Kocha namlaumu kwa upande mmoja, ajitahidi kupata njia mbadala. Kocha wetu ana plan B. Yaani yeye akiishiwa basi, lakini mechi ilikuwa ya mapema, watu wanakufa mapema tu. Watu wanakufa mapema sana. Ya, timu yoyote inapokosa striker ambaye tegemezi inakuwa ni changamoto sana, kwa sababu unakuwa huna mtu mwingine. Ni kweli hilo sikufichi, kukosekana kwa Kagere, Chama, Mugalu, kweli Simba kidogo tumeluzi. Nadhani umeona kwenye mechi iliyopita na mechi hapa. Wale ni tegemezi, na ndio maana nikanawazungumza benchi la ufundi litizame sana plan B, kwa sababu sisi sasa hivi tuna majeruhi wengi, tuangalie watu gani ambao wanaweza kugongana katika mechi ngumu. Kwa hiyo kocha na benchi la ufundi watizame sana plan B. Isiwe kwamba tumemkosa Kagere, tumemkosa Mugalu, tumemkosa Chama basi timu inazofika. Hapana, wale wote ni wachezaji na mazoezi wanafanya pamoja. Lazima na wao waige mfano wa wenzao ili tupate ushindi. Hakuna lingine.
Tunaelekea kwenye mechi ambayo mnacheza hapa Dar es Salaam, lakini pia mechi ambayo ipo tarehe 7 kule
Mimi niseme mtani yeye ni mtani wetu, sio mpinzani wetu. Hiyo mimi naamini kabisa sio mpinzani wetu, yule ni mtani wetu. Yaani kwamba matokeo haya yanayotokea hapa, usihofu matokeo ambayo yaliyopangwa tarehe 7. Yaani tarehe 7 Simba hata ikipangwa mchezaji gani, mtani anakufa. Tena anakufa zaidi ya mbili. Ya hifadhi hayo maneno yangu. Yaani nakwambia hivyo, mtani lazima afe. Iwe jua iwe mvua. Ila nawaambia tena TFF, waangalie sana waamuzi wanaochezesha mechi za Simba. Ipo siku kuna mwamuzi atakuja kuanguka uwanjani au baada ya mechi, na akianguka kama atapona hatochezesha tena mpira wa Simba. Nawaambia TFF wawe makini sana na hilo jambo.
Kwa jina naitwa Abdurahman Omari almaarufu King Vuvuzela, rais wa hamasa Simba Sports Club. Kwa kweli inatusikitisha sana. Inatusikitisha sana kwa matokeo haya, tena Simba inafungwa kwa mara ya pili mfululizo. Ni kitu ambacho kinatusikitisha kupita kiasi. Hii hatujawahi kuona misimu mizima tunafungwa mara mbili mfululizo. Tunafungwa mara mbili mfululizo. Hii inatusikitisha. Wana Simba tushikamane. Inabidi turudi kwenye kweli, tumejisahau kupita kiasi. Kuna vitu ambavyo vinaendelea chini ya tunajisahau sana, tumeshabweteka. Tumebweteka kwa kuona kwamba timu yetu ya Simba kwamba tuna kila kitu. Tusitegemee jamani, watu wanahangaika na hii Simba wanahangaika. Nadhani kuna vitu ambavyo vinatengenezwa. Inabidi tupambane sana kwa Simba yetu. Ni hali mbaya sana. Kwa hiyo yani inaniuma. Yani nasema kuzungumza inaniuma.
Umezungumziaje ile penalty aliyokosa John Bocco?
Unajua kwa penalty ile lazima penalty zenye utata, lazima watu vitu vitokee. Watu mnapotokea vitu kama hivi kwenye hamaki, watu ile ni kitu ambacho kwamba kinapotokea kwenye hali kama hii, mechi ambayo yenye attention kama hii, tayari kila mmoja ana wake ambayo anaizungumzia, ana wake anaizungumzia. Kwa hiyo kwa hali hii lazima mambo kama haya yatokee. Inatusikitisha.
Tufanyeje? Watu wanalalamika, malalamiko ya kocha, lakini bado mimi nazungumzia kocha, lakini hata sisi wenyewe wana Simba tuangalie. Watu wanalalamika.
Mnyoloka Simba. Kwa jina inaitwa Mnyoloka Simba. Tatizo na marefari nao wanatuchanganya. Wale wanajeshi inaonekana wao wamekuja kwa ajili ya kutaka kuwavunja wachezaji tu wa Simba ambao labda kutokana na level yao walionayo wao wakaamua kuja kuwachezea kwa ajili wawaumize. Sasa hii TFF inatakiwa wazingatie kutokana na hayo yanayotendwa, kwa sababu sisi ni another level. Sasa kama ni another level, tuko katika anga za kimataifa na wanachotuchezea hawa TFF inatakiwa waangalie ili wasije wakatumizia wachezaji wetu tukakosa kushiriki michuano mikubwa. Kwa kikubwa marefari madhaifu, hilo tunalolizungumza.
Bro, unazungumziaje? Nimesikia kuna shabiki anasema kocha aondoke.
Kocha aondoke. Kwa kweli kocha hatufai, anasumbua. Hata mwenzeji ajibu wakati wachezaji wako nje wazuri. Unaona? Kwa kocha hatufai. Tunaomba tu kiongozi waliangalia hili. Kocha timu imemshinda. Kwa naomba tu uongozi ufanye kazi. Kocha hatufai. Kocha aondoke, wachezaji hajitumi.
Bana, ngoja. Ngoja. Naitwa na Kusawiji, nasema hivi. Tatizo lipo kocha na wachezaji ambao waliosajili kucheza pale hawapangwi. Tatizo kocha anachukua rushwa au nini? Anawapanga kama watu wake. Tatizo hilo sisi tumechoka. Yaani mtopoa watatucheka zaidi. Sisi tunashiriki mechi za kimataifa unaona.
Poa bwana, niko na mshikaji mwingine hapa. Babu, vipi bro?
Niambie. Sisi wachezaji wetu hawajitumi. Wachezaji wetu hawajitumi. Huo ndio ukweli. Yaani wachezaji wetu hawajitumi. Sisi wachezaji wetu wanacheza wameridhika. Tunapaswa kuwa na wachezaji ambao wanajituma. Yaani kiukweli timu ipo ila wachezaji hawajitumi. Sasa kwa nini sisi tutaishia kufungwa hivi? Uwanja wa ugenini tunafungwa, uwanja wa nyumbani tunafungwa. Kwa nini wachezaji hawajitumi? Yaani wanacheza wameridhika. Hatuwezi kushinda kwa staili hiyo. Ubingwa tunaweza tukausikia kwenye midomo ya watu. Wachezaji wanapaswa kujituma. Lazima watambue thamani ya Simba na thamani ya mashabiki. Sisi tunaumia, hawajui mtaani tunakutana na kitu gani.
Una lipi la kumshauri Haji Manara akiwa alisema leo mtashinda?
No, sina la kumshauri Haji Manara kwa sababu yule ni msemaji, anachokiongea anapaswa kukiongea na ni haki yake. Kwa sababu gani? Anapaswa kuwapa moyo wachezaji na mashabiki, lakini anachopaswa kuwaambia, aende kambini awaambie wachezaji wa Simba wanapaswa kuitambua thamani ya logo ya Simba, wanapaswa kutambua thamani ya mashabiki wa Simba. Tunatumia hela, kila kitu tunakitumia, nguvu tunatumia, pesa tunatumia. Kwa nini hawajitambui? Na wanalipwa vizuri. Wachezaji wa Simba wanalipwa vizuri.
Hii shida nini? Ni baadhi ya wachezaji mliowakosa, refa au kocha?
Sababu sio shida wachezaji tuliowakosa. Wachezaji tuliowakosa ni Simba, wachezaji waliokuwa hapo uwanjani ni Simba. Wanapaswa kujituma, wajue tunaumia, tunaumia. Hakuna kingine, sisi tunaumia. Wao hawakai, wao ndio.
Kwa wachezaji.
Wao shida ipo kwa wachezaji, wao hawakai mitaani, sisi tunakaa mitaani. Ndio tunaijua.
Mnarudi vipi leo huko na ikiwa jana Yanga ameshinda?
Tunarudi kwa maumivu, tunarudi kwa aibu, tunarudi sura chini. Hatuwezi kurudi tunaongea, hatuna sababu ya kuongea. Unaongea nini wakati timu ina Morrison, timu ina Kahata, timu ina sijui ina Bwalya, timu ina Wawa, timu ina sijui Onyango, timu ina Kapombe, timu ina Hussein, timu ina Boko. Boko amepata penalty, tumekosa. Unamlaumu mimi si shabiki anayesema kocha aondoke, hajui mpira. Hajui mpira. Shabiki anasema kocha aondoke, hajui mpira. Nani alipaswa acheze, nani alipaswa asicheze? Kocha amewapa, kila mtu amepewa nafasi. Ni sisi ambao tunalalamika Ajibu asipocheza. Ajibu amepewa 90 minutes. Amefanya nini? Amefanya nini? So wachezaji wa Simba hawajui thamani ya logo ya Simba, hawajui thamani ya kwetu. Hilo ndio la msingi baba. Asante.
Kuna michuano ya kimataifa ambayo ipo mbele yenu ni mikubwa zaidi ya hii. Labda hii unaizungumziaje?
Nakwambia hivi, mimi naongea, mimi ni mshabiki wa Simba. Kama tunacheza kwa staili hii, biashara kama Yudi Songo inarudi. Nimemaliza mkuu.
Nikiwa kama mshabiki wa Simba leo hii tumekuja hapa, nikiona mshabiki wote wa Simba anailaumu Simba Sport Club, huyu atakuwa sio mshabiki. Ndio bro. Huyu atakuwa sio mshabiki. Kwa sababu gani? Wachezaji wetu ni wale wale ambao tumewasajili na kila mtu akawashangilia. Kikubwa, hamna timu duniani ambayo haiwezi kufungwa. Dunia nzima hakuna timu yoyote hata ianzishwe leo asubuhi, sawa, lazima itafungwa, itashinda na itasuluhu.
Sisi hata mechi mbili sio nyingi, tuna mechi nyingi mbele. Ushanielewa? Barcelona kapigwa 3. Japo kwa Tanzania Simba zaidi kama Barcelona. Ushanielewa? Hamna timu kama Simba Tanzania, na kuhakikishia hilo. Sema tupewe tu muda, wachezaji wazidi kuzoeana na mechi zizidi kusonga mbele.
Justin, unazungumziaje ule ugomvi uliotokea pale uwanjani?
Mimi ugomvi nauzungumzia ni kwa sababu tumechoka kuonewa. Simba mara nyingi sisi ni wavumilivu. Sawa, lakini kitendo kinachofanyika TFF akiangalie, kama refari wa leo ameshindwa kumudu mpira, kaharibu mpira. Kama wana maelekezo maalumu watuambie, kama wana maelekezo, wamepewa maelekezo watuambie. Simba sisi hatuna ugomvi, ila tumechoka kuonewa kwa sababu mpira tumeuona na makosa yamefanyika uwanjani. Mtu anafanyiwa vurugu, refari anaangalia, watu wanapigwa ngumi. Lakini nawaomba wana Simba tuendelee na uvumilivu. Hii Simba sisi ubingwa wetu uko pale pale.
Sio wavumilivu daima.
Mwaka jana tumepigwa zaidi ya mechi mbili, lakini tumebeba ubingwa. Lakini kama marefari wanaenda kwa maelekezo, tumechoka, tutakuja kuingia uwanjani. Hatuogopi mtu, hatumuogopi mtu. Sawa, sisi tunaiomba tu TFF iangalie. Leo hii wanamchezea Morrison Lafu. Siku Morrison atachoka naye, yule ni mwanadamu.
Na ngumi wanampiga, sio lafu na ngumi.
Yule mwanadamu atachoka. Siku atavumilia naye atarusha ngumi, watasema Morrison ni mtovu wa nidhamu. Kama federation ya waangalie. Lakini sisi tunasema wana Simba, sisi tunaendelea, tuna uvumilivu. Ila uvumilivu ukitushinda, refari tutamtia kwenye kiroba, tutakuja kuondoka naye.
Nasema ile penalty alokosa Boko mmebebwa.
Sawa, kubebwa tumezoea. Si hata mwaka jana walisema tumebebwa, ndio maana tukachukua ubingwa. Na trip tutabebwa, kwani mbeleko za jana mjaziona? Si kuna mechi imechezeka Mwanza live bila chenga, hata ukirudi leo kwenye mtandao. Kama watu wana maelekezo watuambie. Sisi Simba ni wavumilivu. Naomba wachezaji wa Simba wasife moyo, sisi mashabiki tupo, tutaendelea kuwepo kila ilipo Simba na sisi tupo.
Simba.